E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kubwa zaidi ni michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC inayoendelea, lakini pia kombe la Muungano kule visiwani Zanzibar nalo likiendelea, mnyama Simba akiwa fainali akisubiri mshindi kati ya KMKM na Azam FC, mchezo ambao utapigwa leo kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Kuelekea katika mchezo huo, jana tulishuhudia mnyama akishinda bao 2-0 katika dimba la New Amaan Complex katika mashindano ya Muungano, huku Fredi Michael Kouablan akiingia kambani. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally amemsifia mchezaji huyo, lakini pia kuandika mambo mengi, masuala mengi juu ya mambo mbalimbali yanayoipitia klabu hiyo. Ikumbukwe imetoka kupoteza michezo miwili dhidi ya watani Young Africans katika mizunguko miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia imepoteza nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa na Ahly kule Cairo nchini Misri. Mambo ni mazito kwa klabu ya Simba, imepoteza pia CRDB Federation Cup, hivyo kwenda kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuchuana na kuweza kupata angalau kombe la Muungano ambalo litafuta machungu na kufuta maumivu ya wana Msimbazi. Kupitia ukurasa wa Instagram, Ahmed Ally anasema wakati mwingine matokeo yasiyoridhisha ya timu huwa yanafifisha ubora wa mchezaji mmoja mmoja, au matokeo mazuri ya timu huwa yanaficha madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja. Fredi Michael Funga Funga tangu amewasili Simba amefunga jumla ya magoli 10 katika mashindano yote aliyoshiriki. Ni wastani mzuri sana kwa mshambuliaji. Champions League bao 1, Ligi Kuu Tanzania Bara bao 4, kombe la CRDB bao 4, kombe la Muungano bao 1. Imani yangu ni kwamba kadiri anavyopata muda wa kucheza, kadiri anavyoaminiwa ndivyo anathibitisha ubora wake. Kwetu sisi wana Simba, jukumu letu ni kumuunga mkono mshambuliaji wetu, na tukumbuke ya kwamba hii ndiyo nafasi ngumu zaidi kwenye mpira duniani kote. Kwa alichokionyesha Fredi, hakuna budi kusimama naye ili atufikishe kwenye kilele cha mafanikio. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally. Kumbukwe Ahmed Ally ni msemaji wa klabu ya Simba, amekuwa akipitia mambo magumu hasa pale ambapo wachezaji lakini pia benchi la ufundi alimpi kile ambacho kinastahili. Ahmed Ally kama meneja wa habari pale Simba amekuwa akifanya kazi kwa 100% kuhamasisha washabiki kuingia uwanjani na mambo mengine. Kwa asilimia kubwa amekuwa akifanya mchango na kuleta mchango mkubwa ndani ya klabu hiyo, hivyo wachezaji lakini pia na matokeo ambayo yanakuwa yanapatikana basi yanamuumiza. Ndio maana anafunguka anasema Fredi Kouablan ni mchezaji bora, hivyo apewe muda zaidi kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho yupo nacho. Tayari amefunga mabao 10 ndani ya jezi ya Msimbazi, hivyo ni mchezaji bora kweli kweli. Ahmed Ally anaendelea kusisitiza hilo. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho amekiongelea, kubwa zaidi kumpa sifa Fredi Michael ni hasa katika michezo mbalimbali ambayo amecheza? Kubwa zaidi ni michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, ambapo mchezaji huyu amekuwa katika kiwango kizuri, hivyo ndo maana Ahmed Ally anamtupia sifa mchezaji huyo Fredi Michael Kouablan. Nini maoni yako? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.